Leo asubuhi mpaka Morogoro. Kwanza ilikuwa kwa ajili ya kuangalia uendeshaji, changamoto na mambo gani ambayo tunaweza kujifunza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Safari hiyo tumeanza saa 12 asubuhi na tumefika Morogoro saa 1 na dakika 49. Na kwa ufupi tu, wananchi wengi ambao tulikuwa nao wameridhika sana safari yetu na wanatamani na kila mtu anatamani na wataendelea kutumia usafiri wetu wa reli ya mwendokasi. Hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ilikuwa ni kuangalia matayarisho kuanzia Morogoro mpaka Dar es Salaam. Na hapa tumetumia kiberenge ambao tunaita train troller kwa ajili ya kupita kila eneo, na tumeanza Morogoro, tumefika sasa hivi hapa Dodoma. Tumekuta kuna mambo mengi kwa asilimia kubwa yamekamilika. Karibuni vitu vingi vimekamilika, lakini kuna mambo machache ambayo hajakamilika. Jambo la kwanza ambalo halijakamilika ni ufungaji wa senyenge kwa ajili ya elephant, kuzuia tembo. Hiyo ndio tayari inaendelea na mkandarasi yuko site na kazi kubwa sasa hivi imeendelea. Na kwa makisio ya mkandarasi na sisi wenyewe tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba itapofika baada ya siku 8 kazi hiyo itakuwa imekamilika. Kazi ya pili ambayo tumepita vile vile tumeiona imebaki maeneo madogo tu ya fencing mule, na maeneo madogo ambayo tunaamini wiki moja inayokuja kazi hiyo itakuwa imekamilika. Station ya Kilosa imekamilika kwa 100% na iko tayari sana. Station zote kuanzia Kilosa mpaka hapa tulipofika zimekamilika kwa 100%. Na kama mnavyoona hapa tuna mifumo ya ticketing ambayo nayo iko tayari, imebaki bado kufungwa tu katika maeneo husika. Lakini overall sasa hii tukifunga itakwenda haraka kwa sababu haiwezi kutupa shida. Tuna uzoefu mkubwa wa Dar es Salaam na tuna uzoefu mkubwa wa pale Dodoma. Kwa ufupi, kama waziri mwenye dhamana nimeridhika sana na kazi inayofanyika, na tunaamini pasipo na shaka kwamba tarehe 25 mwezi huu treni itaanza kupita official. Hapa katikati tumechukua madereva wengi wanafanya mazoezi kwa line hii hasa kutoka Morogoro mpaka Dodoma, na mazoezi yanaenda vizuri. Tunaamini treni hii itafanya kazi vizuri kama sasa hivi wanaofurahia wananchi wanaotoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Tunaamini wakati huo ukifika wananchi wanaotoka Dar es Salaam mpaka Dodoma watafurahia sana. Na sisi kama serikali tuko tayari kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Nafikiri na hata bei imeshatangazwa, nyote mmekuwa mashahidi na watu wanaosafiri pale wameridhika sana na bei iliyotangazwa. Kunaamini na hata bei za hapa vile vile wananchi watapoanza kutumia wataridhika sana. Ninaomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru TRC kwa kazi kubwa walioifanya, kwa kazi kubwa ambao wamejitolea kusimamia kazi hii ya ujenzi mpaka leo tumefikia hapa. Najua mradi huu ni mradi wa kihistoria, ni mradi ambao unagharimu pesa nyingi. Kwa mfano lot 1 tumetumia karibu ni bilioni 1.2 na lot 2 nafikiri tumetumia bilioni 1.5, bilioni 1.9 US dollar. Hizo dola sio shilingi, hizo ni dola. Sasa ni mradi mkubwa kwa vile hata usimamizi wake, utekelezaji wake ulikuwa usimamie kwa makini, na kazi hiyo imefanywa kwa uadilifu na umakini mkubwa. Lakini mtu ambaye anatakiwa kushukuriwa na kupongeza kwa kazi hii ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na amekuwa kipaumbele kila siku kufuatilia mradi huu. Na leo sisi kama wanareli natumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na leo wananchi wanaosafiri kutoka Dar es Salaam, Morogoro, kila mmoja anamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa vile mimi naendelea tu kuwashukuru nyote waandishi wa habari, sababu tumekuwa pamoja kwa muda mrefu kwenye safari hii ya ujenzi na mpaka leo sasa tarehe 25 tutafikia mwisho wa safari yetu.